Tatizo letu sisi wanakijiji wa hapa ni maji.
Mfano ukienda mjini unakuta wenzetu maji hapo na pale unapata maji, hapo na pale unapata maji. Hasa sisi sijui kwa sababu sisi ni vijijini.
Wakazi hao wamesema mbali na matumizi ya kawaida, pia hata kwenye zahanati yao maji ni tatizo, wakati waliahidiwa kuchimbiwa visima viwili tangu mwaka uliopita, lakini hadi sasa hawajaona dalili za utekelezaji. Miongoni mwa wakazi hawa, Edita Thomas, Amina Sungula na Spensioza Johnny wanaeleza adha wanayoipata.
Watoto na wakuta wamepanga foleni, unapowaomba hata msaada, jamani, naomba hata kidogo, wanakuambia pisha hapa bibi, mpaka tuchote sisi. Ukienda hospitali vile vile ni tatizo moja kwa moja kwa wazazi. Anapozaa wanamwambia yule mzazi au mme wa mzazi anayezaa, wanamwambia kalete madumu 4 ndio utoke hapo tukupe ruhusa. Kwa hiyo tatizo letu tunaomba serikali itusaidie maji hapa kijijini.
Tatizo la maji hapa kijijini linatusumbua sana wanakijiji wa Uyogo. Yaani inafikia sehemu tunaamka ile saa 11 kujidamka kisimani, unaenda kukaa hata si zaidi ya masaa 6 upo kisimani. Ndoa nyingi yani zinavunjika kwa ajili ya maji.
Tangu asubuhi nimeamka, nimeacha watoto hawajaenda hata shule. Nimeijia maji wakaoge waende shuleni, nimekuta foleni kubwa sana, ikabidi niache ndoo nikarudi nyumbani tena.
Dyson Masebo ni diwani wa kata ya Uyogo, anakiri kuwepo na shida ya maji kutokana na ongezeko la rasilimali watu katika kata yake.
Visima tunavyo vingi, lakini kulingana na jiografia ya kata yangu maji yako juu, hivyo hayatoshelezi kwa wananchi waliopo katika eneo la kata yangu. Mkakati uliopo kwamba serikali wameshapima visima viwili katika kijiji cha Uyogo ambavyo wanatarajia kuja kuvichimba, lakini pia katika kijiji cha Milambo kuna kisima kimoja cha Tasafu ambacho napo wameshapima, wanategemea kuja kuvichimba. Katika vijiji vingine serikali ina matarajio ya kufanya utafiti wa maji ili kuweza kuwapatia wananchi maji waweze kupata huduma safi.
Idi ni Dudu, Fresh TV, Tabora.